Maana ni kwamba mafunzo yalikuwa ni mazuri kweli kweli, wameiva. Awi awi, kwa hiyo niwapongeze sana makamanda, niwapongeze sana makamanda walioendesha mafunzo haya. Nikiwa nasikia walikuwa wakali kweli, kileta nini nini unapewa sukuma hili. Kwa hivyo niwapongeze sana katika kuhakikisha kwamba mnawafanya vijana wetu wawe wavumilivu na wastahimilivu katika mazingira yote. Nisingependa niseme mengi Mheshimiwa DC, ningependa nipeleke pongezi zangu kwa wakufunzi, lakini mimi ningependa niwape shilingi milioni 2 wakufunzi hao ili wanapotoka hapa wakienda nyumbani waseme nilifundisha vijana wa Tarime, kakuku haka hapa mama choma na wewe mafuta atirike tirike kidogo. Na hao vijana ambao wamefanya kazi nzuri, najua wakitoka hapa watakuwa wanaenda nyumbani. Wengine wanaweza kwenda nyumbani hawana kitu, si ni kweli? Na wao niwape shilingi milioni 2 wakitoka hapa. Tunalo changamoto kubwa sana katika wilaya yetu ambayo wengi wanatumia madawa ya kulevya, wengine ni wezi, ubakaji katika maeneo yetu. Ni juzi tumesikia mwanafunzi amebakwa na mpaka sasa hivi yuko hospitalini. Mnapoenda kule muwe raia wazuri, pia mtoe taarifa kwa yale ambayo yanatokea ambayo si mazuri katika jamii yetu. Na huo ndio uzalendo tunaotaka kuhakikisha kwamba wilaya yetu inakuwa sehemu salama ya kuishi. Kwa hivyo niwapongeze, najua kwamba hata ajira hizi zinazotoka toka hapa, Mungu awajalie mpate nafasi ili tukutane nyinyi kwenye makempu mkifanya kazi, si ndio jamani? Mungu awabariki sana. Asante sana Mheshimiwa DC kwa kunipa nafasi.
Nikushukuru sana Mheshimiwa Mbunge. Mwaka jana ulitusapoti, nakumbuka nilikupigia simu ukiwa Dodoma na ukatusapoti. Na this year nayo umekuja kutusapoti. Sisi tukushukuru sana kwa jinsi ambavyo unatambua uwepo wa Jeshi la Akiba katika wilaya ya Tarime, lakini pia jinsi ambavyo unatusapoti kwa namna tofauti ili kuhakikisha Jeshi la Akiba wilaya linafanya mambo yake kwa uzuri na kwa usahihi zaidi. Mungu akubariki sana pale ambapo umetoa akakuongezea zaidi. Wewe ni mdau muhimu sana katika jamii yetu, lakini pia katika Jeshi la Akiba. Ndio maana nikasema tunaposema Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kazi iendelee, tunapenda kazi iendelee na tuna uhakika kazi itaendelea. Najua mnaojua namaanisha nini. Vijana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, basi kazi iendelee 2025. Tumeelewana eh? Tufanye kazi lakini tutambue ya kwamba tuna viongozi wetu ambao wanataka kazi iendelee. Tumeelewana? Basi nashukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya.
Lakini pia nina taarifa zako kwamba ni mtu ambaye unaenda kwa wananchi. Hata leo pamoja na jukumu kubwa ulikuwa nalo, ukasema hapana, lazima nikaone vijana wako ambao kiukweli kama ulivyosema wamefanya kazi kubwa, na ndio maana nao vijana wameiva vizuri. Lakini na wewe leo umekuja umeongeza nguvu, umeonyesha namna ambavyo unawathamini, lakini umethamini kazi kubwa ambayo imefanyika. Nikupongeze sana, lakini pia nimpongeze kiongozi wetu wa chama, ingawa ulishawakilishwa pia na kiongozi wa chama tulikuwa naye tangu mwanzo, kwa hiyo aliwashikia gurudumu hili vizuri na tumefanya naye kazi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na hao vijana wamethibitisha, na hao wananchi wameniambia hapa kwamba wanataka mafunzo yawepo kiwe kituo cha kudumu. Sasa wananchi wakisema wanataka hapa kiwe kituo cha kudumu, maana yake wamefurahia mafunzo, na mimi nimeshukuru kwamba hata wakufunzi wangu hawajafanya matendo ambayo yameharibu maadili kwenye haya maeneo. Ndio maana wamekuwa bado wanaendelea kuhitajika, na ndio jeshi la wananchi wa Tanzania lilivyo. Nidhamu, utii, uhodari na uaminifu ndio msingi wa jeshi la wananchi Tanzania. Kwa hiyo naamini hata hawa vijana wamerithishwa vizuri, wanaenda kuwa makamanda wazuri, na sisi tumethibitisha. Lakini wakufunzi wangu wa jeshi la akiba, mimi nishawapa hongera na pongezi kwa kazi kubwa mliofanya, lakini mmeona hata viongozi wanatambua kwa kazi kubwa ambayo mmefanya, mshauri wa jeshi la akiba. Haya mambo myafanye kwenye kata zote ndani ya wilaya yetu, na haya mambo mnaonyesha taswira ya jeshi la wananchi wa Tanzania kwamba ni namna gani ambavyo linaishi na wananchi, ni namna gani ambavyo linawahudumia wananchi.
Ni namna gani ambavyo lina mapokeo mazuri kwa wananchi.